Katika mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan tumeweza kuona mastaa mbalimbali wa Bongo wakibadilisha lifestyles na kuendana na mfungo, sheria pamoja na mikakati yote ya mfungo inafahamika bwana. So mimi nakuletea listi ya wasanii ambao wamependeza kwenye stara ama mavazi ya heshima katika mwezi huu wa Ramadhan. Wenyewe wanakuambia mwezi wa kuvuna, mwezi ambao watu wanatakiwa wajistiri, mwezi ambao watu wanatakiwa waweze kupata thawabu pamoja na kujiweka karibu kabisa na mambo mema kabisa. So mimi nikwambie kwamba wasanii ni wengi sana ambao wamekuwa katika mavazi ya stara, tukianza na wasanii kama ufuatavyo. Na ukitazama namna ambavyo wamekuwa wakifanya maisha yao kabla ya Ramadhan na kipindi hiki ambacho mwezi wa Ramadhan umeweza kuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kuwabadilisha na kuwaweka katika mionekano iliyokuwa ya kiheshima na mavazi ya stara zaidi. So wasanii hao wa kike top list yao ni kama unavyoiona. Wapo wengi sana, ukimwangalia kama Paula Kajala namna ambavyo amekuwa msanii star kama vile Zailisa ambaye sasa hivi bwana amepata nusura Zailisa, lakini pia Lulu Diva na wasanii wengine wengi bila kusahau star kama vile Fahyvanny. Tumeona naye Fahima amebadilisha mtindo mzima wa mavazi yake, sasa hivi amekuwa kwenye stara zaidi. Ukipita kwenye Instagram page yake utaona picha zake jinsi ambazo alivyozipangilia. Divana Lulu Diva kama nilivyokuambia, pia naye ni miongoni mwa wasanii hao. Mtangazaji Alia naye pia amekuwa miongoni mwa hawa wasanii ama mastaa ambao wamejihifadhi katika mavazi ya stara na wametokelezea ile kinoma noma. Bila kusahau Rushaina ex wa Haji Manara naye pia ameingia katika listi ya wasanii wa kike ambao wamekuwa katika stara zaidi, bila kusahau dada muuza mavazi, muuza nguo wa fashion Official Nai naye pia yuko katika listi hii ya wa kike ambao wamejistiri zaidi. Bila kusahau Nifa Outfits au Nifa Cosmetics. Ni mdada ambaye trending sana sasa hivi, naye pia amependeza vizuri kabisa. Lakini bila kusahau Hamisa Mobetto naye pia hawezi kukosa kwenye listi kama hii. Kwanza ni Muislam, then ni wajibu wake kuweza kukaa katika mavazi ya stara zaidi. So hiyo ni listi pana zaidi ya wasanii hawa wa kike ambao wamekuwa wakijihifadhi na kujiweka katika mavazi ya stara, hasa katika vifungu vya kidini vinavyozungumza na vinavyotaka watu wawe. Na huu sio katika mwezi tu wa Ramadhani, inapaswa na miezi mingine pia watu wajifunze kutokana na hiki ambacho kimetokea katika mwezi huu wa Ramadhani. Kama ni Ramadhani imekubadilisha, umekuwa una mavazi ya stara, lakini pia inatakiwa yale mafunzo yake pamoja na ile imani uibebe kwenda nayo katika miezi mingine. Sasa unafikiri mastaa wetu wataweza kweli? Tuambie kwenye upande wa comments hapo chini, lakini pia usisahau kujiunga nasi hapa Tanza Live TV kwa habari pamoja na matukio mbalimbali. Mimi niseme tu asante, till the next time.